Tangu janga la korona lipige hodi humu nchini, ajira kwa wengi imekuwa swala la pata potea, huku wakitafuta mbinu mbalimbali za kujikimu kimaisha. Hivyo basi, kama vile wahenga walisema, kidole kimoja hakiwezi mvunja chawa. Kundi hili la vijana kutoka Elburgon, County ya Nakuru, wamezindua kifaa hiki ambacho kinatumiwa kukagua virusi vya COVID-19 kupitia simu ya mkono. Antony mwenye umri wa miaka 29 na anafanya kazi ya kinyozi amesema kuwa kuona kwamba kila mtu ana simu ya mkono yaweza tumika kama kifaa cha kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Asante sana. Niko na 29 Elburgon. Mimi ni Baba Sheva. Hii project ni project moja simple sana na kwa kila mtu anaweza kuitumia. Na ni project ilikuja kwa minds zangu nikaona kwa kila mtu ako na smartphone. So nika come up na idea ya kuwa hii smartphone inaweza kuwa good item ya kufight corona virus kuliko ati unatafuta place ya kupimwa sijui nini nini. Hii ni solution moja kali juu uko nayo place yenye unaenda, unaweza maybe enda uguze place ushike virus, lakini ukiwa na hii application una scan mkono yako, so ikidetect uko na virus umejibebea ka sanitizer. Hata mimi nimejibebea kangu. Unapopata uko na virus una sanitize tena, unarudi una scan tena. Ukiscan tena maybe itakwambia no virus detected. Sasa unajua ile virus ume get from the service area. Na purchase for 200 na inakuwa yako. So wetu ni bundles tu peke yake.
Anatueleza kwamba alikuwa na wazo hili kabla ya janga la korona lipige hodi humu nchini. Watu wengi wameiaga dunia kwa sababu ya virusi hivi. Jambo hili likamfanya azindue miwani ambayo itatumika kama kifaa cha kukagua virusi hivi, lakini haikuwezekana.
Venye coronavirus iliingia, kuna ile kitu ilikuwa inanipush, inaniambia hii kitu ni simple, lakini watu wanaichukulia ikiwa hard. So nikaona hata uchumi inaenda chini, nikaona watu wanasafa, nikaanza kufikiria ni nini tunaweza fanya hii ugonjwa at least ipungue pungue. So ni kufikiria kwangu, kitu ya kwanza ilikuja kwa minds zangu nitengeneze specs. Specs zenye ukivaa zinaenda zikidetect virus. But kukaa chini nikajaribu kukusanya tu item to item hivi, lakini tu kumake, nikaitupilia mbali.
Watu wanafuata sheria zilizowekwa na serikali ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, kama vile kuvalia barakoa, kutumia viyeyushi na hata kunawa mikono, lakini wanasahau kuyeyusha vitu ambavyo wanaziguza kama vile mlango, pesa na kadhalika. Na kifaa hiki kina uwezo wa kuonyesha mahali ambapo pana virusi hivi.
Nikakama up na idea ya kuwa scanner inaweza kutumika kuscan virus na ina detect na inakupea results. So hapo hivyo ndipo nikaenda nikaambia ule beshte yangu, nikamwambia hey, hapa hivi kuna idea yenye nimepata, na hii idea ni story na kutengeneza scanner yenye inaweza scan virus, so mtu akae akijijua kila wakati. Na hiyo mi pangu nilionelea inaweza punguza hii rate ya corona. Juu obvious, si wewe unavaa mask, si una keep distance na watu na mna sanitize, mbona watu namba inapanda hivyo ya ugonjwa? Si ni kwa kuwa mnasahau, mnafanya hizo zote, lakini kwa service area mnasahau. Obvious utaguza mlango, unaguza pesa, hizo pesa wewe unajua unabebaga nini? So hiyo pesa hiyo pesa ndio inakuletea maneno. Maybe hiyo pesa imetumiwa tu na watu wengi.
Imeguzwa na watu wengi. So unafaa ukienda, yani ukishika pesa scan kwanza, ikidetect ka iko na virus, unachukua sanitizer yako unaipanguza vizuri. After all tena unaiscan tena, unaweka pesa yako kwa mfuko.
Wametumia 10,000 ili kuendeleza ubunifu huu. Antony anatueleza jinsi ya kununua bidhaa hii ili iwe katika simu yako ya mkono.
First of all, unaenda kwa Play Store. Huko ndiko app zote huwa zinapatikana. So ukiingia unaandika jina project cover, inakuletea line yenye imepangwa, ndio ya kwanza huko juu kwa hiyo line. Ukiitap inafunguka, iko na nini mbili, upande ya scanner na upande ya kuregister, yani kuandika zile ma email zako nini, phone number. Hapa juu kuna mahali pamewekwa 200. Unaona hapo hivyo kwa 200, tap hapo. Ukitap hapo inakuletea nini mbili, pay with M-Pesa ama credit card. Credit card ni kama ATM, Visa. By the way, kutengeneza app inatengenezagwa na watu kuanzia 8, lakini si tulitengeneza tukiwa watu wawili. Chukua around 10,000.
Samuel ambaye anafanya kazi ya kiteknolojia na yeye ndiye aliunda tovuti hii. Ili kuweza kutumia simu ya mkono kukagua virusi hivi inahitaji mtu awe mtandaoni. Watu wengi wana simu ya mkono na inaweza tumika mahala popote kama vile ofisini na hata nyumbani ili kuzuia kuenea kwa virusi hivi.
Majina yangu kamili ni Samuel Gichia Wanjiru. Natoka Nakuru Shabab, lakini wakati nilimaliza kusoma nilienda Elburgon. That was around 2018. Nilienda tu kujitafutia. Sasa wakati nilienda Elburgon nilianza na movie shop. Hii movie shop tulikuwa tumepartner. Nilikuwa na idea kiasi ya movies, PlayStation, ndio nikapatana na best yangu huko alikuwa anaitwa Julius. Tukaungana na tukafungua movie shop. So wakati tulifungua movie shop, at first haikuwa successful. Sijui kama ni beef ama ni nini, kuna mtu alipop in akachoma hiyo movie shop. So we restarted. Pali tulienda sasa tukapata room ya business, tulipata place yenye Tony alikuwa.
Mtu yeyote akitumia bidhaa hii wanampa siku 14 ili waone kwamba inafanya kazi. Inachukua muda wa dakika 2 wakati mtu anakagua virusi hivi kwa ngozi.
Although iko na free trial ya 14 days, inakupatia assurance within these 14 days unaona venye ina work, unajua kama iko sawa. Kama hauitaki uta cancel ama tuna refund hiyo pesa. Unaweza scan any kila mahali, hata mchanga una scan kila kitu, hata nyasi, hakuna kitu yenye uscan.
Hata hivyo, ili kuwezesha ubunifu huu ufaulu, wamepitia changamoto mingi ikiwemo watu kupuzilia ubunifu huu na hata ukosefu wa msaada wowote. Wanatueleza kwamba wazazi wao wamekuwa msaada mkubwa kwao ili kufanikisha ndoto yao itimie.
As for me, everything yenye tulikuwa tunahitaji, mimi ni mama ya Tony peke yake. Yeye ndiye amesupport hii kitu 100%. Yeye hata ni yeye ame kulingana like hii pesa yote yenye tulikuwa tunahitaji juu imecost around 25,000. Hii pesa yote ni yeye, half of it ni yeye ametoa plus mimi na Tony. Sasa I don't think kuna mtu mwingine, hao wengine tu ni support. Kuna best yangu anaitwa Njuguna, anaitwa Peter Njuguna. Huyo na yeye alitusaidia sana kwa sababu at last tulikuwa tume give up. Na penye tulikuwa tumebakisha yeye ndiye alitusaidia. Juu si tulikuwa mpaka tumeweka kando. Yeye ndiye aliimalizia na akatuambia iko sawa, twende tuiangalie. Nilifika nusu ya IT yangu. So sikuendelea, nilikosa funds, ikabidi tu nimeona niende nijitafutie. Nikipata nitarudi kusoma. So huyo msee aliniunderrate. Juu yeye bado anaendelea na masomo, Akaniambia hauwezi, hii application haiwezi scan kitu yoyote.
Alikuwa na ushauri huu kwa vijana wenzake.
All I can say to vijana kama sisi, kitu yenye wanafaa kufanya saa hizi ni ku come up na my ideas. As in unakuja na hiyo idea, mnachaguana kuliko kufanya vitu zingine zenye si poa.
Vijana hawa wametuonyesha kwamba wako na ubunifu wa hali ya juu na kwamba si lazima utumie kipima joto, waweza tumia simu ya mkono ili kujua hali yako ya COVID-19. Nikiripotia taarifa za Mwale saa 1 nikiwa Elburgon, County ya Nakuru. Jina langu ni Maureen Wanjiru.